Miongoni mwa zile sura zilizoteremshwa Makka, kasoro aya moja tu tutakayoisoma ndani, hiyo ndio itakuwa sura imeteremshwa Madina, inayosema falahul hamdu walahul hamdu fis samawati fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun walahul hamdu fis samawati wal ardi, alafu wa ashiyan wa hina tudhhirun. Aya hii imeteremshwa Madina, zilizobakia zote zimeteremshwa Makka. Sura hii ina aya 60. Sura Makia ina aya 60. Mfumo wake ni ule ule mfumo wa sura zote zilizoteremka Makka, kuuthibitishia umma na kuusisitizia kuhusu itikadi sahihi ya Uislamu na tauhidi iliyokuwa khalis isiyo na shawaib ndani yake. Sura iliyopita ambayo ni Suratul Ankabut, ukiisoma ilifungua na jihad na ikafunga na jihad. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Suratul Ankabut tuliyomaliza ilifungua na jihadi. Hasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Kaenda ikafunga mwisho walladhina jahadu fina. Na leo Surati Rum inafungua pia na jihad. Uone ule yale mahusiano na muunganiko wa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika mfumo wa kushuka, sura hii iliteremka baada ya Surati al-Inshiqaq. Surati Rum iliteremka baada ya kuteremka surati Al-Inshiqaq, ndio inashuka Surati Rum. Imefungua na hurufu muqatta'a ambao kibaru mufassirin daiman wanapozitaja alif lam mim, ha mim, alif lam mim ra wa hakadha, huwa wanasema maana yake wallahu a'lamu bimuradiha. Kuna haja ya kuhangaika. Hurufu muqatta'a mara nyingi zinapokuja mbele yanakuja maneno dhalika alkitab, tanzil walkitab na hivi. Angalia hurufu muqatta'a zote ambazo ni fawatihu suwari, ikija hiyo utaona alif lam mim, alafu inakuja nini? Dhalika alkitab, hivyo tilka, zote zimekuja hivyo ndani ya Qur'ani kasoro sura mbili tu, Ar-Rum na ya nyuma yake Al-Ankabuti peke yake. Alif Lam Mim. Ghulibati ar-Rum fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawma idhin yafrahu al-mu'minuna binasrillah yansuru man yasha wa huwa al-azizur rahim.
Kuna riwaya nyingi hapa zimekuja, lakini moja katika riwaya hizo yasema kulikuwa kuna dibeti kati ya washirikina wa Maka na Waislamu. Washirikina wanawaambia Waislamu, mnajifanya ninyi muna kitabu tena mwakinasibisha kuwa cha Mungu kama walivyojinasibisha ndugu zenu wa Rome. Na wale nao walijifanya wana kitabu, wao walikuwa wanashika Injili wa Rome, lakini walipigwa na Wafursi ambao walikuwa ni washirikina wa majusi wa Fursi. Inakuwaje watu wa Mungu wapigwe na washirikina? Warom ni wanasara, qaumun yattabi'u dina Isa, walipigwa na Wafursi washirikina. Inakuwaje watu wa Mungu wapigwe na washirikina? Wakasema wakati wanajipanga kwenda katika vita vya Badri, wakati huo wanajipanga wanakwenda katika vita vya Badri, wakasema na sisi tutahakikisha tunakupigeni, hamuna dini wala nini. Lugha za vijana leo wanasema mia yusho tu, kama walivyopigwa ndugu zenu wanasara wa Rome, na ndivyo sisi tutakavyokupigeni ninyi na madai yenu kwamba mna dini ya kweli na mna kitabu. Mjadala huu uliokuwa mkubwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashusha kimondo hiki kuwatuliza Waislamu na kuwazodoa washirikina kwa madai yao na mitazamo yao mibovu, eti wanajipanga kwenda kumpiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wake. Haitawezekana. Alif Lam Mim, wallahu a'lamu bimuradiha. Ghulibati Rum, walipigwa Warom, Wanasara, watu wa Mungu hawa, watu wa kitabu, walipigwa Warom fi adna al-ardh, katika mji ulio jirani na mji wenu, ai fi adna ardhi Makka, walipigwa katika eneo ambao liko jirani zaidi na ardhi yenu. Kwa maana kisa mnakijua, na ndio maana mlikaa mnajadili, kwa kuwa kisa hicho kilitokea adna ardhikum. Ghulibati Rum, walipigwa Warom. Historia inaonesha Wafursi walikuwa mashariki ya jazira, Warom walikuwa magharibi ya jazira. Na hizi ni dola mbili kihistoria zilikuwa ni katika dola zenye nguvu sana anadhaka, katika serikali ambazo zilikuwa zina nguvu duniani ni dola ya Wafursi na dola ya Warom. Sisahau, Wafursi ni dola ya kishirikina na Warom ni dola ya ahli kitabu wa Nasara. Na moja katika mivutano yao ni tawala za dunia, kuhakikisha wanateka nchi mbalimbali zinakuwa chini ya mamlaka yao. Na moja katika maeneo waliokuwa wanagombania ni Shamu. Wafursi wanataka Shamu iwe chini yao, na Warom nao wanataka Shamu iwe chini yao. Wafursi washirikina, Warom ni ahlu kitabu, Wanasara. Sasa Huko nyuma ndio Mungu anasimulia kama walivyokuwa wanajadiliana. Ghulibati Rum, waliangushwa Waromu, walipigwa Waromu. Fi adna al-ardhi, hali ukitokea mpambano huo katika ardhi iliyokuwa jirani zaidi na ardhi ya Hijaz. Wahum, na wao pia Waromu, min ba'di ghalabihim, baada ya kuanguka kwao, ya kushindwa kwao, sayaghlibun. Qur'ani imekuja na sura hiyo, na hiyo sini litanfisi wa taakidi, tanfisan sarfiyatan, taakidan balaghiyatan. Asin tukienda kwenye sarfu inafanya kazi ya tanfisi, kuonesha future, mustakbal, na kwenye balagha sin hiyo inakuja kufanya kazi ya msisitizo. Wahum, na wao Waromu, min ba'di ghalabihim, baada ya kushindwa kwao kipindi hicho, kuzidiwa na Wafursi, sayaghlibun, hakika muda si mrefu, hakika muda si mrefu watashinda. Usiangushe kitu, hayo sio maneno ya kwenu. Mungu ametaka yaje hivyo. Hiyo sini hakuiweka hapo afu al-khatir, sio maneno ya kwenu hayo, Kizaramo, Kindengereko, Kimakonde. Mungu mwenyewe ametaka saa, usidondoshe. Wahum, na wao Waromu, min ba'di ghalabihim, baada ya kuanguka kwao, baada ya kushindwa kwao kipindi hicho, sayaghlibun, hakika punde tu watashinda. Ina maana ushindi utarudi kwao. Kuna vitu vingi sana hapa kiakida. Tumesema sura za Maka, moja katika mambo yake kuthibitisha na kutia msisitizo juu ya nini? Itikadi sahihi. Wafursi waliokuwa wataalamu wa kupigana, wataalamu wa vita, Qur'ani inasema muda si mrefu kwa hakika watapigwa na wale ambao waliwaona ni nani? Wanyonge. Pigia mstari hapo. Unaweza ukajiona una nguvu, lakini kwa uwezo wa Allah ukaangushwa. Dola za dunia zinazojiona kwamba wao ndio wao katika dunia wanatakiwa wachukue somo hili la ndugu zao washirikina Wafursi waliokuwa wanajitambua, ndio wataalamu wa kwanza kutengeneza maandaki katika vita, Wafursi. Fursi iliyokuwa chini ya Kisra, Fursi ilikuwa chini ya nani? Na Waromu walikuwa chini ya Heraklo. Kumbuka historia, tumesoma katika sira huko vitabu vyetu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoziandika barua kuwapelekea watawala na nchi zao kuwalingania waje katika Uislamu, Kisra alifanya nini? Alipasua barua ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala upuzi mtupu. Mistari miwili mitatu alipoona anatangaziwa mambo ya Allah, Allah Mungu mmoja, sio upuzi, akapasua. Wajumbe waliporudisha taarifa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maguvu yake aliyokuwa nayo, Bwana Mtume alisema nini? Kassara Allahu mulka, apasue pasue Mwenyezi Mungu utawala wake. Wakati wanatamba watashinda, huku tayari kuna dua ya Bwana Mtume kashawaapiza utawala wa Kisra kwa Wafursi ufanywe nini? Usambaratike. Mwenyezi Mungu ameombwa na Mtume Muhammad na dua ya Bwana Mtume huwa hairudi nyuma. Mungu asambaratishilie kwa mbali utawala wake fedhuli huyu. Unajua mamlaka wakati mwingine yanamfanya mtu awe na kiburi. Mamlaka, Cheo kashashinda huko nyuma. Usisahau kuna dua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa hum min ba'di ghalabihim. Tena Allah anawaambia watashinda Waromu baada ya miaka 10, 20, 30, 40, 50, au ni unknown, haijulikani lini. Mungu anafafanua kabisa, tumia vidole vyako. Anasema fi bid'i sinin, tatokea vita na watapigwa fi bid'i sinin, dharfiyatun makaniya, fi, ndani ya miaka michache isiyofika hata 10. Fi bid'i sinin, yani tatokea ili tukio ndani ya miaka michache isiyotimia 10. Wanasema neno bid'i katika lugha ya Kiarabu ni kutoka 3 mpaka 9. Wako baadhi kama vile kina Imamu Kisai, Dr. Wahbatu Zuhaili katika tafsiri yake Tafsirul Munir, yeye amesema 3 mpaka 10. Maalesh, maanake ima kwenye miaka 2, 3, 4, 5, 6, mwisho 7, kwa sababu kuna miaka tumeitoa kule. Fi bid'i sinin, ndani ya miaka michache litatokea la kutokea wapigwe. Miaka michache isiyofikia isiyotimia hata 10, ndio tafsiri yake hiyo, kwa sababu neno bid'i ni kutoka 3 mpaka 10 au 3 mpaka 9. Kutoka sasa Mungu anawaambia hesabuni kwa vidole vyenu, miaka 10 haitafika, watapigwa Wafursi. Fi bid'i sinin. Kwa nini? Akaalil, wanaita sasa ni jumla ta'liliya. Msishangae kwa nini washinde wa Roma madhaifu, wapigwe Wafursi wenye nguvu. Kwa nini? Lillahi al-amru min qablu wa min ba'd. Hii ndio sababu. Lillahi al-amru ni mufradul muarrafu billami liifadati al-umumi. Lillahi, haijaja afu al-khatir hiyo hiyo lamskines, usione imekaa tu hapo, ina kazi. Akusema lillahi amron, kasema lillahi amru, na ameleta katika mtiririko huo kwa maksudi, kwa sababu hiyo ni hasri, ni taqdimun ma haquhu taakhiru. Asili yake ilikuwa nini? Wal amru lillah, akutaka hiyo nyepesi. Wal amru lillah, akutaka hiyo, kataka nzito. Ehe, lillahi al-amru liifadati al-hasri, hakuna kinyume na hivi, ndio hivi tu. Shiita abaita, umetaka ama umegoma, ndio hivi. Lillahi al-amru, na hiyo lamu ni milkia, ni milki yake Allah subhanahu wa ta'ala. El amru liifadati, mambo yote yako chini ya zimamu ya Allah. Ukijiona we waziri, ukijiona we mbunge, ukijiona we diwani, mwenyekiti wa serikali, shehe wa kata, shehe wa wilaya, shehe wa mkoa, imamu na maamuma, utakavyojiona, una wake wanne, watatu, wawili, mmoja huko hivi hivi tu, itakavyokuwa, jua katika maisha yako, lillahi al-amru, ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala tu. Hiyo tu ndio hasri yenyewe. Ukitoa hiyo maneno umeharibu ile tu, maana yake umefunga, hakuna mwingine juu yake. Lillahi al-amru, hiyo ndio hasri. Idhan fataqdimu shibhu al-jumla, kwa maana hapo imetangulizwa habari, haikutangulia afu al-khatir, imekuja al-ifadati al-hasri wa ta'kid. Lillahi al-amru. Wakati mwingine unaposoma Qur'an unatakiwa utulie, lazima utengeneze maswali. Inna anzalnahu fi lailatil qadri, ka kwa nini anzalnahu? Mungu anataja dhamiri kikusudiwa akijatajwa, hakuna kanunio. Hii anzalnahu huku nyuma kuna nini? Hiyo hau inarudi wapi?
Kwa nini hau inarudi patupu? Kimetajwa nini mpaka itajwe ha? Nyinyi mnanielewa? Anzalnaho, hiyo hu inarudi wapi? Pigia mstari mwekundu hapo. Usisome Qur'ani kama unaimba nyimbo za deda kwenu. Inna anzalnahu, lazima hiyo ukisikia hu lazima turudi nyuma. Hii hu inadondoka wapi? Hamna kitu. Kwa nini? Ndio kae darasani. Kae darasani, sio kazi ya kuradi watu tu. Sauti kali sio kujua kusoma. Sauti kali sio kujua kusoma. Wanadhani kusema kwa jazba ukatoa ukali na nini hakuna. Unadhani ndio ilmu. Una sauti kali unatosha kuwa muadhini. Lillahi al-amru, hii ndio illa. Ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala tu mambo yote. Unaweza ukawa na maarifa, alafu Mungu akaja akasqueeze mambo vile vyote ulivyokuwa unavijua ukasahau. Kwa nini? Lillahi al-amru. Unaweza ukawa kijana una uwezo wa kunong'ona na mkeo 3 hours to 5 hours, masaa 4, 3, 2, 5, hakuna half time. Alafu Mungu akaja akachukua nguvu, ukawa mbabaifu. Utaishia kuwapa, tunaweka mkono na pia wallahi wa billahi, siku yote mambo yakiwa mazuri utaniona. Tunasema sura za Maka zinakuja kusisitiza aqida. Ishi ukiamini lillahi al-amru, ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala tu mambo yote. Ukamuona mzee hatumii miwani anaposoma, kijana mdogo anatumia miwani anaposoma. Lillahi al-amru. Mzee anakwenda mzima mzima hatumii Viagra, kijana mdogo anatumia Viagra. Vijana wanaita Qaradawi. Sije ukasikia Qaradawi ukasema yule daktari mwanachuoni wa Kimasri. Vijana uulize vizuri, unakusudia nini? Sio uhuni. Qaradawi jina la mwanachuoni Daktari Yusuf al-Qaradawi. Vijana huku mtaani wanaita ile ni Qaradawi. Sasa wajihu shabah kazi yako. Usije ukatafuta tena na kiremba. Maanake watu wengine kinapofananishwa kitu wanataka kimalizike. Sio kanuni. Kanuni inna tashbiha la yastaghriqu, ndio kanuni. Inna tashbiha le, kufananisha hakumalizi. Unaposema fulani simba, simba katika nini? Sio tena unamtafuta na manyoya na miguu minne na kunguruma. Huyu ni simba katika nini? Hapo ni ambayo mnaita nini? Sifatun mushtaraka au wajhu ashaba. Haiwezi kuwa kwenye kila kitu. E bwana, fulani kama shekhe wake katika nini? Hiyo kama shekhe wake kwenye nini? Sasa kama kusoma hujui utaanza kuwaka. Haiwezekani. Kamfananisha babake na simba. Wewe hujui kusoma. Kamfananisha baba yake na simba kwenye nini? Alafu taitafuta hiyo sifa. Min qablu wa min ba'du. Kanuni dharfu hizi zinapokuwa maqtu'a al-idhafa zinakuwa mabniyun ala dhammi. Min qablu, min ba'du. Kwa sababu min ni jara, ilitakiwa iwe min qabli wa min ba'di. Dharfu hizi zinapokuwa zimekuwa maqtu'a al-idhafa, kwa maana yule mudhafu ilayhi kaondoshwa, anakuwa ni mabniyun ala dhammi. Sasa litakuja swali, kwa nini isingekuwa mabniyu ala al-kasri? Kwa nini isingekuwa mabniyu ala al-fathi? Kwa nini chaguliwe dhamma? Kwa nini isingekuwa min qabla wa min ba'da? Watu wa grama wanasema ashrafu harakati al-i'rabi dhammu. Ashrafu harakati al-i'rabi ad-dhammu.
Tuna dhamma, tuna fatha, tuna kasra, tuna sukun. Tunaita mtaani sekne. Tusigombane kwa nimeita sekne. Ndio hiyo sukun. Hii tunaita mtaani sekne. Hizi nne, kisra badala ya kasra, badala ya dhamma tukaita dhamme. Tutaelewana, twendeni. Khalana. Katika hizi nne wanasema iliyokuwa bora na yenye heshima kubwa ni dhamma, na ndiyo maana ikateuliwa katika kipande hiki iwakilishe kile kilichoondoshwa. Kwa hiyo uwepo wa dhamma ni dalili kuna kitu kimeondoka. Lillahi al-amru min qablu wa min ba'du, ay min qabli ghalabati rumi wa min ba'di ghalabatihim. Mambo yote kabla hata Waromu hawajapigwa na baada ya wao kushinda, mambo yote anamiliki Mungu. Aliamua hapa washindwe na leo anaamua hapa. Sasa chukua hilo hata kwenye maisha yenu. Ukizoea kupata, siku ukikosa utamuona Mungu refa. Unasahau lillahi al-amru min qablu wa min ba'd. Unaweza kushinda ukashinda, siku ukasikia draw, umefungwa wewe. Lillahi al-amru min qablu wa min ba'du. Unadhani dunia anaiendesha nani bwana? Kila kitu. Mwaka juzi, mwaka majuzi, mwaka jana, watoto wako sikukuu wanunulia nguo tano tano. Mungu akiamua mwaka huu moja upati. Kwa nini? Lillahi al-amru min qablu wa min ba'du. Unakaa, umesafiri, una wiki mbili, umerudi nyumbani, una arosto, unatamani utie story na mkeo. Unaanza kula, inakuja taarifa kaanguka mama yako. Unasemaje? Utakuwa wa ajabu sana, unasema mama kafa huko, kaanguka anaumwa, mimi naanza kwanza kwenda kupiga panado kwanza. Haiwezekani, akili yote inapotea. Pamoja ulikuja na nguvu zako, leo patasomwa. Naeleweka? Lakini Mungu anasema leo upati, naangusha mamako. Unaacha kile ulichokiazimia siku kadhaa, nikirudi nyumbani unakwenda kushughulikia matibabu ya mzazi wako. Lillahi al-amru min qablu wa min ba'd. Kaondosha mudhafu ilaihi. Tunarudi pale pale. Sura za Maka, moja katika kazi zake ni kusisitiza na kuthibitisha itikadi sahihi. Wa yauma idhin yafrahu lmuminun, na siku hiyo sasa ndiyo siku waumini watakayofurahi binasrillah, kwa msaada wa Allah, kwa nusra atakayowapa Allah. Yani kule Waromu wanawapiga Wafursi na huku nako Waislamu wanawapiga washirikina wa Maka. Tulisema ilikuwa ni mjadala kwenye vita vya Badri. Kidogo nikurudishe. Waromu walipigwa, Allah anasema na wao watawapiga nani? Wafursi. Muda si mrefu watashinda kama walivyoshindwa. Historia inaonesha Waromu walipigwa mwaka 622 AD, Anno Domino Yesu Christ, AD, mwaka 622. Andika hilo, sitoe macho kama mtu alichokufunga atafuta mwezi juu. Tunasoma tunaposema ghulibati Rum, Waromu waliangushwa, walipigwa. Walipigwa mwaka gani? 622 miladi AD. Aliposema Allah, wahum min ba'di ghalabihim sayaghlibun, mapambano yalitokea mwaka 627.
Miaka 5 tu baadaye.
Na vita vilikwisha na kuchukua ushindi wa Rome, kuirejesha na kutawala ardhi ile rasmi mwaka 628 rasmi wa Rome oya oya, mwaka 628. Rejea nyuma, barua za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizoziandika kuwapelekea viongozi watawala mbalimbali kuwatangazia waingie katika Uislamu. Tulisema Mfalme Kisra, kiongozi wa Fursi, alifanya nini? Alipasua pasua, alichana chana barua ya Mtume baada ya kuona imeandikwa ulinganio. Alipofikishiwa maneno haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuapiza. Ana adabu. Lakini wapo ambao walipelekewa barua na waligoma, hawakusilimu. Mtume hakuwaapiza. Yaani huyu kagoma, lakini kuna kitu kingine cha ziada kafanya. Ile ni dharau. Kamdharau Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapasua. Jambo halina mjadala hilo. Na kumdharau Mtume, tafsiri yake umemdharau nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akamwapiza. Angalia maajabu ya maneno haya. Nani aliyemwangusha mfalme Kisra? Mfalme Hiraklu, ambaye yeye ni kiongozi wa Waroma. Kazi ilimuia nyepesi. Hiraklu ambaye ni kiongozi wa Waroma, kazi ilimuia kuwa ni nyepesi sana, kwa sababu aliyekaa mstari wa mbele kupambana na mfalme Kisra ni mwanawe Shirawaihi. Mwanawe alimkazia babake, baba, unavyoendesha sivyo, mimi nitakunyosha. Askari wake, jemedari wake kamgeuka, mwanawe mwenyewe Shirawaihi. Na tukio hili ambalo walianguka hiyo mwaka 628 ilikuwa katika mji wa Ninawa. Lilitokea katika mji wa Ninawa, katika ule mto unaoitwa mto Dejla. Walipovuka, kama unakumbuka katika hisri, akalivunja lile daraja Shirawaihi na askari wake katika mto Dejla, mji wa Ninawa. Wale walikimbia Wafursi wakakimbilia Konstantinia. Konstantinia ni Uturuki. Jina hili lilikufa rasmi mwaka 1930. Konstantinia ni Uturuki, alipozikwa sahaba mwenyeji wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Ayyub al-Ansari. Alizikwa Uturuki, Konstantinia mwaka 1930. Jina hili likafa, likatolewa jina lingine mpaka leo linajulikana Istanbul. Pale Istanbul ndio wapi? Konstantinia, walipokimbilia Wafursi anadhaka katika vita ile. Walikimbia wenyewe tu, kama wale Mayahudi walipoingia woga na Mtume Muhammad, wao wenyewe wakabomoa wenyewe nyumba zao, wakakata wenyewe kila kitu chao. Yani woga tu umewaingia, mtu anavunja mwenyewe nyumba yake, alafu abebi jengo wala bati, anabomoa anaondoka, anaacha vile vile. Yukhribuna buyutahum biaidihim, alafu Waislamu wanawasaidia, kumbe mnabomoa wenyewe, tunamalizia. Sasa Wafursi walikimbia wenyewe, wale walio wengi walikimbilia Konstantinia, ambako leo kunajulikana ulimwenguni kwa jina la Istanbul. Katika nchi gani? Uturuki. Kuna majina katika historia ukiyasikia unatakiwa ufuatilie kwenye dunia leo, yanajulikana kwa jina. Wewe unang'ang'ania tu jina ya Konstantinia, watu hawajui. 1930 lilipokufa jina hili, sio leo. Babako hajazaliwa, Mzee Lingwenje, siku nyingi. Wakati wale wanakimbizwa Waislamu wanawapiga washirikina katika vita vya Badri. Mtume anakagua mwenyewe, wa itubawiul mu'minina maqaida lilqital, kama Qur'ani inavyoeleza katika Bakara. Waislamu wasome, Mtume alipokuwa anakagua jeshi mwenyewe. Tunakwenda katika vita vya Badri, wanapigwa kule wale na huku wenzao wanapigwa. Wa hum min ba'di ghalabihim binasrillah wa yawmaidhin yafrahu almu'minuna. Umeiona hiyo? Siku hiyo watafurahi mno. Nani? Al-Imamu Tirmidhi katika sunani yake amepokea, na pia angalia katika tafsiri ya Ibn Jariri Tabari, hadithi kaipokea kwenye kisa hiki Ibn Jariri Tabari katika tafsiri yake. Ilipofika siku ya vita vya Badri, hadithi inasema ilipofika siku ya vita vya Badri, dhaharati rumu ala alfursi, Warom waliwapiga kisawasawa Wafursi. Dhaharati rumu ala alfursi, Waromu waliwakumuta vya kutosha Wafursi. Fafariha almuslimuna bidhalika, Waislamu wakawa wanashangilia kwamba ndugu zao Wanasara wanashinda. Hii ndio asili, hii ndio asili. Waislamu na ahlu kitabi hawana magomvi. Kupigwa kwa ahlu kitabi wa Rome, washirikina walishangilia, Waislamu waliumia. Lakini baadaye wa Rome, ahlu kitabi wa Nasara waliposhinda, Waislamu walishangilia. Sio haya leo, hakuna ahlu kitabi bwana. Nasara anamtukana Muislamu leo, sio hawa. Hawa sio. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anafahamishwa na Mwenyezi Mungu. Mungu anamwambia Mtume, utawaona wallahi walio karibu zaidi kimapenzi na Waislamu ni akina nani? Alladhina qalu inna nasara. Hawa wana mapenzi na Waislamu. Wale waliotangaza waziwazi wakasema sisi ni wanasara, sisi ni wafuasi wa Isa. Hao wana udugu wa karibu na mapenzi na nani? Ndio Qurani inavyosema. Hawa leo shida. Muislamu wa kweli hawezi kuwa na vita na mnasara. Hatuna wanasara, na kama wapo basi hakuna Waislamu. Hawa ni ndugu moja. Waislamu walishangilia baada ya kuwasikia ndugu zao wanasara wamewapiga wafursi washirikina wa majusi wale. Ndani ya furaha yao wanaingia katika vita vya Badri. Ndio ile Mwenyezi Mungu anashusha malaika musawamina, malaika musawamina biaslihatin musawama, malaika wametiwa alama kwamba wewe unakwenda kumaliza watu 3000, wewe 200, na silaha, kila silaha ikitupwa ina majina ya watu, ikienda kutua kwa hao. Vita vya Badri Waislamu walishinda kwa msaada wa Mungu wa ajabu kabisa. Rejea hata idadi ya Waislamu, kumbuka walikuwa wangapi na makafiri walikuwa wangapi. Walishinda kwa msaada wa Mungu kwa sababu aliahidi, wa yauma idhin, kitakachowafurahisha waumini nini? Binasrillah, ba usababia hiyo Kwa sababu ya msaada na nusra ya Allah atakayowapa.
Kwani huyu Mungu waje? Yansuru man yasha. Yansuru ni mudhari alhasil hiyo, litajaddudi walistimrar. Yansuru man yasha, si leo, si jana, si kesho, bal always. Mungu utamuona hivi, yansuru man yasha litajaddudi walistimrar. Huu humnusuru amtakae. Allah kwa kawaida humnusuru amtakae. Na kanuni tunasema anayemtaka Mungu ni yule ambaye yeye pia anamtaka Mungu. Sio kashangaa nani anayemtaka Mungu? Mungu anamtaka anayemtaka. Ukimtaka Mungu atakutaka, ukimkataa Mungu hakutaki, atakutelekeza. Ndio ile Ali Imran, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabili almu'minina nuwallihi ma tawalla, tunamsukumia huko huko alikoteua mwenyewe. Umeamua mwenyewe kwamba wewe mtu wa vibwengo, kwa hiyo mambo yako yote ataendesha nani? Mzee Kibwengo na mzee Subiani, si ulikoteua? Na Kibwengo akija akisema unapata, unapata kweli. Mashetani wangu wanapatia hao. Nuwallihi ma tawalla, imekukumba. Mungu kakusukumia huko. Wa Nigeria wanasema you are finished, umekwisha. Tunarudia, sura za Makka zinafundisha itikadi sahihi na kuithibitisha. Tuishi tukiamini Allah anafanya atakalo na anaweza. Waweza ukawa na nguvu ndogo ukamshinda mwenye nguvu nyingi, mwaweza kuwa wachache mkawashinda walio wengi. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Kamalizaje Mungu? Wallahu ma'as sabirin. Kamaliza hivyo aya hii. Wallahu
Asabi.
Ndio maana wanasema watu wa aqida, umdatu hayati almuslimi as-sabru. Umdatu hayati almuslimi le
Asabru.
muhimili wa maisha ya Muislamu ni subra. Muda wa kuwa ni Muislamu, mwana imani, sikwambii tena ukiwa mwana dawa, mishale itakufata kama kitu gani.
Allahu Akbar.
Usisuse. Umdatu hayati almuslimi, na ukishika subra wote wataanguka. Cha msingi wewe hakikisha umesimama sawa sawa. Tunasemaje? Kul lillah wa ila Allah wa ma'a Allah tunsar bi nasrillah. Salasatu ashiya. Kun lillah wa ila Allah wa ma'a Allah tunsar bi nasrillah. Chukua hiyo wewe Makonde, sio watoto wa macho tu. Kun lillah, ishi kwa ajili ya Allah.
Moja.
Ila kwanza wa ila Allah, na harakati zako zote hakikisha unaenda kwa Mungu. Kun lillah, lakini pia wa ila Allah, wakati wote mishemishe zako wewe unakwenda kwa Mungu. Tatu, wa ma Allah, wakati wote hakikisha upo pamoja na Mungu. Matatu haya yakitimia kwako, tunsar binasrillah, utanusuriwa kwa msaada wa Mungu. Sio wewe unanusuriwa kwa msaada wa kibwengo. Shetani yangu ameniokoa. Kul lillah wa ila Allah wa ma Allah tunsar binasrillah. Wa yaumaidhin yafrahu almu'minuna binasrillah, furaha yao itakuwa inatokana na Mungu. Kwa sababu gani? Yansuru man yasha. Mungu siku zote anamnusuru na kumpatafu anayemtaka, na tumesema anayemtaka Mungu na Mungu naye atamtaka. Ukimpotezea na Mungu naye.
Anakupotezea.
Wa qulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur inna a'tadna lilkafirina nara. Teua mwenyewe. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa, Fadhakir innama anta mudhakkirun lasta alaihim bimusaitir. Leo watu wa dawa leo wamekuwa musaitiruna, yani anataka anachokisema na walazimisha watu. Qur'ani haijasema hivyo bwana. Kazi yako wewe kuelekeza, ukishamaliza kuelekeza sepa, wama alaina illa albalaghul, fikisha. Unakaza, msimsalimie, msicheke naye. Shekhe, dini hiyo iko wapi? Wama alaina illa albalaghul mubin, ndio Qur'ani. Fadhakir innama anta mudhakkirun lasta alaihim bimusaitir. Na kama kungekuwa kuna ulazima wa saitara, Mtume angemshikia panga ammi yake alivyokuwa anampenda. Lazima uingie kwenye Uislamu, na kwa sababu dini yetu haina hilo. Watu wanatuletea ulokole kwenye Uislamu, wanaleta ulokole kwenye Uislamu mpaka toba naye utangaze huu ulokole kwenye Uislamu. Alichotaka Mungu, ukikosea wastaghfir, oho oho, ala, sio darasa yake. Kimtanielewa tu. Qur'ani, watu wanasoma sana maneno ya watu kulikoni Qur'ani, na ndio maana dini inawakimbia. Wanaishi sana na maneno ya watu, na wakisoma Qur'ani pia tatizo hawaielewi. Na ndio maana kanuni katika sheria mnasema la yalzamu min sihhati dalili sihhatul istidlali. Ushahidi wako unawezekana ukawa sahihi ulipoweka sipo. Nilisema siku moja tutakubaliana, chupi ni kivazi, lakini kichwani kweli chupi ni kivazi, nguo ya ndani eh? Lakini sasa umeamua kuvaa kichwani, bwana vipi, sinavaliwa? Ndio, lakini sio huko. Kweli kivazi ulipoweka sipo. Kona nafsi inaweza ikawa ni sahihi, lakini ulipoweka sasa ndipo. Kusoma aya nyingi sio ina maana umepatia. Unaweza ukasoma aya nyingi katika hilo, alafu yote hakuna hata moja uliyopata. Siku moja nilisema, unasema ndio Mungu kasema inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar. Huo ni ushahidi wa hitima kweli kweli, ni Qur'an, lakini sio ushahidi wa hitima. Inna a'tainaka, tuletee mwingine. Sina maana napinga hitima, yani ujue unachokifanya. Sasa angalia jangusho la aya hii, wallahu wa huwa al-azizur rahim. Kaleta majina yake mawili. Rejea historia nyuma, alafu upate alaka ya majina hayo. Hiyo ndio Qur'an. Ina kitu tunakiita husnu tansiq, utamu wa muunganiko na mpangilio. Yaani ule mpangilio wake unajieleza wenyewe. Wa huwa al-azizu, alafu nini?
Arrahim.
Hakusema wa huwa al-jabbaru rahmani, haiendani hapo. Wa huwa al-azizu ala a'daihim rahimun biman amanu bihi.
Allah.
Allah ni mshindi siku zote kwenye lake dhidi ya mafedhuli. Anashinda nani? Allah siku zote. Al-Aziz, yeye ni Aziz. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye nguvu mno, na pia Mwenyezi Mungu ndiye mshindi. Ukitaka kupambana na Mungu jua unashindwa wewe. Wallahu ghalibun ala amri. Angalia katika surati Yusuf, wallahu ghalibun, siku zote Mwenyezi Mungu ni mwenye kushinda kwenye lake analolitaka, huwezi kushinda wewe. Al-Aziz akaleta huruma. Aziz na Rahim, kila moja hapo ni sifatu mushabbaha ambayo imetengenezwa katika mfumo wa mubalagha. Ni sifatu mushabbaha ambayo inawakilisha ismu fa'il, lakini imejengwa katika wazni wa mubalagha. Wallahu wa huwa al-Aziz, naye Allah ni mwenye nguvu za ajabu, naye Allah ni mwenye kushinda hasa kwa kila lake. Arrahim, mwingi wa huruma kwa wapenzi wake, na kuonesha Mwenyezi Mungu kwa wapenzi wake ana huruma mwingi, hataki wachezewe. Katika hadithi al-Qudsi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Mwenyezi Mungu anasema, man ada li waliyan faqad adhantuhu bilharbi, yeyote yule atakayeonesha mapambano na kipenzi wangu ajue nimemtolea tangazo la kupambana naye na vita naye. Mungu ana wapenzi wake katika dunia, eh? Waja wake. Na usije ukaelewa vibaya. Kuna watu wanaelewa wakisikia mtu mcha Mungu maana yake hajawahi kukosea. Ah, wewe umeelewa vibaya. Ukisikia mcha Mungu maana yake hajawahi kukosea. Imamu Ghazali anasema la tusahib man yuhibbu an yaraka ma'suma. Maneno ya Imamu Ghazali. Usifanye urafiki na mtu ambaye anapenda kuone upo kama malaika hujawahi kukosea. Na siku tu ukishtuhe, wewe si ndo Rashid Chimbwa ndo shehe mwenyewe? Ndio mimi. Sasa leo mbona umesema hivi? Wenyewe wanasema fi kulli insanin insaniya. Fi kulli insanin,
Insania.
ndani ya kila mtu kuna utu. Yani kuna ule ubina, yani kuna wakati utamwona yule shehe alafu kuna yeye. Yani huyu hapa alipo Sheikh Shuaibu ni shekhe wetu wakati na ndio imamu wetu. Hapa ni kwa upande wa shehe, alafu kuna Shaibu ujue. Hawamu nielewi. Kuna Sheikh Shuaib alafu kuna nani? Shaibu. Sasa kuna wakati unamtokea ubinadamu, ukimtokea ubinadamu anatokeza nani hapo? Anatokeza Shaibu. Na hapo sasa akishatokeza Shaibu ndio nafasi ya Waislamu wengine kumnasihi na kuonesha mapenzi yao, sio kumuadhiri. Nyinyi mnamsema yule shehe, nimemwona anataka kupigana na konda wa daladala. Ah, yule mwanadamu shekhe. Fi kulli insanin, ndani ya kila mtu basi kuna ule uyeye. Sasa inafika wakati mtu tunakaa naye kuna kitu tunakionesha, anakionesha, kumbe yupo hivi huyu, tunamsaidiaje? Kazi kwako. Ndio maana tukaambiwa fadhakir. Ukisikia fadhakir, wanaoambiwa ni Waislamu waumini. Aliyekuwa sio Muislamu haiji fadhakir, ud'u, unamlingania, unamuita, huyu hayumo. Hizi ni lugha mbili ndani ya Qur'ani, elewa. Kuna lugha ya Muislamu, yeye anafanyaje? Anakumbushwa, ananasihiwa. Aliyekuwa sio Muislamu anafanywa nini? Waislamu wa leo kwa sababu hawajui, yani Muislamu naye wanamlingania. Waislamu lazima tulinganie. Uona nilingania mimi kafiri? Muislamu halinganiwi shekhe. Muislamu anakumbushwa na kunasihiwa. Na nasaha, kalamun tayyibun murshidun birrafati warahma, ndio inaitwa an-nasaha. Ad-dinu an-nasiha. Nasaha ni nini? Ni maneno mazuri yenye kuambatana na upendo na ulaini, ndio nasaha. Lazima tumnasihi, alafu anatukana ndani. Alafu mwenyewe anaita nini hiyo? Yaani nasaha juu kitu gani? Waislamu wa leo tumetoka kwenye mstari. Ukiingia huko kwenye takati ku jamu mufradi ni TikTok. Ukiingia huko kwenye takati ku unaweza ukakutana na audio ama video ya mashehe wanatukanana. Subhanallah. Mashehe wanafanya nini? Alafu wote wanaamini hii ndio nini? Nasaha dini kabisa. Juzi mbichi tu nilisikiliza audio moja mashehe katika mashehe wa kisalafu, shekhe wanatukanana matusi ya nguoni wenyewe kwa wenyewe. Make washatukana mashehe wengine, matusi yameisha, sasa wanatukana wenyewe kwa wenyewe. Wapumbavu nyinyi hapo ndio nasa, alafu imetupwa kule. Waliokuwa sio Waislamu wanafanya nini? Wanaona kule. Wafuasi wanaona kule mashehe wanafanya nini?
Wanatukanana.
Au wafuasi na wao wakitukanana wamekosea? Wa kaifa yastaqimu dhillu wal'udu a'waju. Yani mashehe mpaka njia za kunasihiana hawajui. Tumefika hapo. Wa huwa al-azizu rahim.
Wa'da Allah ni masdarun muakkidun lima qabla. Wa'da Allah masdarun muakkidun lima qabla. Na hii ndio tunaita kule katika grama, katika zile taukidatun bisiyaqi. Usielewe kuna taukid bil alfadhi tu au al alat, kuna taukidun bimaza, yani kuna taukidi inakuja kwa mujibu wa mtiririko tu, maneno yalivyokuja. Wa'da Allah, hakika hiyo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, nayo ni mansubun ala almasdariya. Sasa wewe utatafuta hii hakika iko wapi? Ni taukidu bil uslubi hiyo mjomba, ni masdarun muakkidun lima qabla. Wa yawmaidhin yafrahu almu'minuna binasrillah, hiyo ni ahadi hiyo. Sasa wa'da Allah, karudia hapa, nasisitiza, hiyo ndiyo ahadi ya Mwenyezi Mungu. Na ahadi ya Mungu kwa kawaida, la yukhlifu Allahu wa'da. Na hii wa'da Allah imma itakuwa ni taukidi, narudi kule nyuma, yaumaidhin yafrahu almu'minuna binasrillah, imma itakuwa ni taukidi inayosisitiza jumla fiilia ambayo iko mbele. La yukhlifu Allahu wa'da ndio jumlatun muakkada bilmasdari almuqaddam. Ni vitu vya kawaida kama vile unavyosema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu. Ile sallu alayhi ni amri, taukidi yake ni jumla fiilia. Inna Allaha malaikatahu, hii yusalluna ndio jumla taukidia ta'lilia. Kwa hiyo kuna takdimun ma haquhu ta'khir. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi lianna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ilikuwa hivyo asili yake. Kama ukai darasani kwenye grama utaona na nacheza tu hapa chindimba. Lazima tukae darasani. Hiki kitabu cha Mungu kiangalia udogo wake kilivyo, Qur'ani ipo hivi, inaongoza dunia nzima. Kitabu chenyewe ndio hiki tu. Ndio maana wenyewe wanasema fi kulli ayatin maani ayatin,
Allahu Akbar.
fi kulli ayatin maani ayatin. Ndani ya kila aya moja kuna imebeba maana ya aya nyingi. Hizi sura 114 zilizo ndani ya Qur'ani, sura 100 na ngapi? Basi zimebeba maana zaidi ya sura 24,000 kwenye aya. Kama huwezi kuona kitu kinachoingia kwenye aya ambacho hakijatajwa kwenye aya, bado hujasoma aya. Aya imetaja vitu viwili, lakini wewe hujaona vingine vinavyoingia pia kwenye aya ile, wewe hujasoma aya hiyo, wewe umepita. Sheikh wetu marhum Sheikh Suleiman Imrani Kilemile, ghafara Allahu lahu wa rahimahullahu rahmatan wasi'a, alikuwa anasema pigia mstari mwekundu hapo wewe. Mara nyingine anakuambia weka kisturi hapo. Usisome Qur'ani kinyiradi nyiradi, kizinguo zinguo. Na kwa tunasoma Qur'ani kizinguo zinguo, yazinul Qur'an hakimin kalamun salina masaratu mustaqim kun fayakun. Hiyo huwezi kuona. Mungu ametaka usome kalimatan kalimatan, afala yatadabbaruna alquran amma ala qulubin akfaluha. Kwingine akasemaje? Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Qur'an inatakiwa isomwe kweli kweli, yani ifike wakati Qur'ani ikuzoee. Mnasoma Qur'ani mwisho sura mnazosomesha watoto madrasa, mwalimu mwenyewe wa madrasa kafuta mwisho inni, ndio mwalimu ndio mudiru huyo. Madrasa nyingi ukimkuta mudiru naita ndiru huyo ndiru ndio yuko vyema, aliishia tabaraka, na mwenyewe aiti tabaraka, tabaraka ndio ndiru, kaishia tabaraka.
Chuo hicho Qur'ani haiwezi kusomwa. Chuo hicho Qur'ani haiwezi kusomwa. Hata leo maustadhi nyinyi mliokuja mnasoma hapa tafsiri ya Qur'ani, mlio wengi wanaojitahidi mwisho juzu ya pili Tabaraka kutoka kushoto tena, mfungulie surati Nisa, umetafuta kumvua nguo mbele za watu, hasomi. Mlio wengi hamjui Qur'ani, lakini shekhe ana majina ya vitabu kichwani huyo, kitabu cha shekhe fulani, kitabu cha shekhe fulani. Kwa nini huna Qur'ani wewe? Huna Qur'ani wala huna sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Kichwa kimejaa makorokoro, hakina Qur'ani, hakina sunna za Mtume Muhammad. Haiwezekani. Turudishe Waislamu urafiki wetu na kitabu cha Qur'ani. Lazima turudishe urafiki wetu. Waislamu wana urafiki mkubwa na kitabu cha Allah ambacho ni nini? Siku ya Kiyama Qur'ani itasema, Mtume atasema, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana. Qur'ani watu wameihama, hawana mpango nayo. Kijana wa Muislamu, mtoto wa Muislamu miaka 12, kichwa kimejaa wachezaji wa Yanga na wa Simba na wa Azam. Hiki sio kichwa, ili kichwa. Shekhe ana majina mpaka wachezaji waliosajiliwa mwaka 2000 anawajua. Mfungulie msafu, soma. Kwa kutamba, mimi mtoto wa shehe. Ala. Sasa ukiwa mtoto wa shehe ndio nini? Kama hujui, hujui tu. Watu wanalazimisha watu waheshimu kwa sababu watoto wa mashehe. Yaani wewe mwanangu mimi unamuona mpiga ngoma kwa sababu mtoto wa shehe wako ndio unamheshimu. Huo utwiro. Walihtiramu liman ihtarama nafsa. Walihtiramu liman ihtarama nafsa. Heshima ni kwa yule ambaye yeye mwenyewe anaitaka, anajiheshimu kwanza mwenyewe. Mtoto wa shekhe aishi na dini. Watoto wa mashekhe hawaishi na dini. Alafu wanafunzi wanasema waladu shekhe shekhe. Kiarabu chao hicho wanasema waladu shekhe shekhe. Hii waladu shekhe shekhe ndio nini? Waladu shekhe shekhe. Ovyo. Sa Allah subhanahu wa ta'ala anasema la yukhlifu Allahu wa'da, haendi kinyume Allah na ahadi zake. Shida iko wapi? Walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Shida ndio hiyo. Na ya'lam ni katika afalu mutaaddia, wa adamu dhikri lmaf'uli fil mutaaddi yufidu lumuma, wa illa itakuwa yufidu madha alilma be. Kitendo kinapokuwa kinahitaji mafuulu alafu mafuulu mtendewa hakutajwa, hii inaonesha kuenea na kukusanya. Walakinna akthara nnasi la, lakini wengi mwa watu la ya'lamun, tunakadiria ay la ya'lamuna Allaha wa shu'una, hawamjui Mungu na mambo yake. La ya'lamuna ay la ya'lamuna dhalika, hawalijui hilo kwamba Mungu akisema kasema. Watu wanakijua nini? Ikiwa la ya'lamuna dhalika, wanajua nini? Ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya. Hicho ndio wanachokijua wao eh? Na hapo napo kuna takdima haku takhir. Ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya, ay ya'lamuna min alhayati dunya dhahira. Wanachokijua wao watu wengi katika maisha ya dunia ni yale yanayoonekana tu ya nje nje, wanajua wao, wanajua habari ya kulima, ya kuvuna, hayo ndo wanajua wao, lakini hawajui kuna mambo mengine ya bawatin. Hayo yote anaendesha Allah. Yale ya nje wao ndo wanajua. Kakutana na mkewe kati ya mimba, lakini je, ile mbegu sperms ilipoingia, manake Mwenyezi Mungu anasema yeye ndo anaumba nini? Mwanamume na mwanamke. Kujua huyu anayekwenda ni mwanamume mwanamke kwa mujibu wa Qur'ani inatokana na wapi? Min nutfatin idha tumna, min ibtida, kuanzia pale tu mbegu inapotolewa, pale pale ile mbegu inasema huyu dume huyu jike. Qur'an ndio inasema hivyo, min nutfatin Idha tumna, au qira nyingine min nutfatin ma tumna. Kuna mtu anajua hilo? Si tunajua ya wazi tayari, mimi yule mkeo anapita, tumbo limejaa, unajisifu kwa mimi yule mimi na ngoma kukanga. Sawa, nani aliye ndani, mmoja au wawili, hujui. Kwa sababu sisi Allah anasema ya'lamuna dhahiran min alhayati dunia. Ulipokwenda kununua nguo yako umefurahi, wewe unajua hilo tu kwamba hii nguo kinachoenda kutokea mbele nini, wewe unajua. Atapita kingofya, baada ya wiki mbili umeianika, ataipitia. Hilo anajua Mungu. Kingofya maana yake nyatu nyatu, mwizi wa mtaani. Vijana kwetu wanaita kingofya. Lakini wanasema ehe, na kitu cha maana nimenunua kanzu hii 60,000. Kumbe wiki ijayo unainyoosha, unampa mwanao ananyoosha, anaunguza. Wewe umeishia kwenye hilo, ya'lamuna min alhayati dunya. Wakati unatamba nimemuoa mke wangu Fatuma, wanafikiri mimi mzembe kwenye kuteua. We huna unachojua, kumbe baada ya miezi 6 anakuja kuchukuliwa na mtu mwingine, anatongoza na anakubali. Ya'lamuna min alhayati dunya dhahiran, ya'lamuna dhahiran min yani sisi haya ya nje ndio uwezo wetu, yanayoendelea huko ndani hatuna, tunaacha kujitia usogoro. Tuwatanga wanasema ujuba. Binadamu ya'lamuna dhahiran, wanayajua haya yaonekanayo tu ya nje nje, minal hayati dunia, yatokanayo na maisha yetu ya dunia. Tunafunga darsa ya leo kwenye maneno haya, wa hum anil akhirati hum ghafilun. Umeziona hum zimerudi hizo eh? Ilikuwa inatosha. Wa hum anil akhirati ghafiluna, maneno yamekubali. Kwa nini rudi tena hiyo dhamirul fasli? Alafu unataka ufasiri unavyotaka wewe. Umeweka wewe maneno haya? Kaweka mwenyewe Mungu hilo. Usipolifasiri wewe unamvunjia adabu Mungu. Wahum, hali ya kuwa wao, jumla halia hiyo eh? Wahum, hali ya kuwa watu hao, anil akhira, katumia ani ya mujawaza, kunako akhira, hum tena wao, wao au wao hasa kwa sababu hiyo ni dhamirul fasli iliyokuja kukaa kati ya mubtada na habari, inakuja kufanya kazi maalumu hiyo. Wa hum anil akhirati ghafilun, Mungu akutaka hiyo, kataka wa hum anil akhirati hum, hali ya kuwa watu hao anil akhirati, kunako habari za akhira, hum, wao hasa, ghafiluna, kwa lugha za leo ni wenye kujizima data. Mnataka kusema lugha ya kiuni? Maana siku hizi kila neno kiuni tu. Alafu yeye shehe anajua maneno ya kiuni. Tuna wasiwasi na shehe wewe kama kiuni. Wewe umejuaje? Maalesh. Wanasema kuna annisyanu wal ghafla. Mwenyezi Mungu akusema, akuzungumzia nisyan. Wa hum anil akhirati hum yansaun. La, kasema wa hum anil akhirati hum ghafilun. Ghafla ni kwamba kitu unakijua lakini ukifanyii kazi, ile ndio inaitwa ghafla. Kwa lugha zenu za leo, kujizima data, unajifanya kama hujui vile. Kwa hiyo washirikina hawa kuhusu habari za akhera hawashughuliki nazo, ghafilun, ni wenye kupotezea. Hana jambo analolifanya kwa ajili ya akhera. Kila utakachomuona anafanya, hata kama kilikuwa cha kheri, hafanyi kwa ajili ya akhera, anafanya kwa ajili ya nini? Dunia. Wahum anil akhirati hum, tunaamshwa sisi kama wao wapo hivyo, sisi je? Ndio maana yake tuishi kama wao, kwamba tunaishi tunapotezea akhera, hatuishughulikii akhera. Kuna maneno huwa tunayasema katika sala mwanzoni, katika dua uliftitahi, wameyafasiri sana watu wa kisufi. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya, vitu vingapi? Ndio ile tunasema Kullillah wa ila Allah wa ma'a Allah tunsar binasrillah. Inna salati, swala zangu zote za fardhi na za sunna, wa nusuki, na matendo yangu yote ya kwenye hija na umra, ya wajibu na ya sunna, wa mahiyaya, mpaka mishemishe zangu za kimaisha. Ni ukiniona mimi nauza nguo, nauza ndimu, ndio mahiyaya, kila ninachokifanya katika mishwar. Wa mamati, mpaka kifo changu, lillah. Mungu amemwambia Bwana Mtume aishi hivyo eh? Usife unashangilia goli la kona la kichuya. Wa mamati, mpaka kifo chako ufe kwa sababu ya Allah. Wewe mtu wa dini, mwalimu, unasema hutaki kurogwa. Wa mamati lilkufa kwa ajili ya Allah. Asina maana uwachokoze watu makusudi. Hiyo sijasema. Sijasema hivyo, usinielewe vibaya. Adabu ni alama, au anasema wenyewe ilikuwa ndio shiaru ya salaf. Adab wal akhlaqu alhasana shiaru salafi salih, ilikuwa ndio logo, nembo ya salafuna salihun. Kwa hiyo sisi tunaowapenda masahaba wa Bwana Mtume pamoja na matabi na wengine tukaamua kujiita kwamba sisi ni masalaf, basi ujue kitu cha kwanza kabla ya kuiga chochote tuige nini? Ile logo yao, tabia njema. Huwezi kuwa salafu alafu una mitusi. Huwezi kuwa salafu alafu unatukana watu na kudhalilisha watu. Mtume anaaga katika khutbatul wadai, katika jumla vitu alivyovitaja muhimu vitatu vya kwanza, mali zenu, haramu mtu kuchukua mali ya mtu mwingine katika hijjatul wadaa. Maisha yenu, tatu alisema nini? Wa a'radakum, heshima zenu. Huwezi kuwa salafu unavunja heshima za watu, we muuni kama wauni wengine. Huwezi kuwa salaf. Mtume katika hijjatul wadaa anaongea mpaka anafika wakati anasema Allahumma fashhad anni qad ballaghtu, Mwenyezi Mungu shuhudia nimefikisha ujumbe. Mali zenu, damu zenu, heshima zenu ni haramu kwa huyu na yule. Isitokee mtu kupora mali ya mwingine, isitokee mtu kumwaga damu ya mwingine, isitokee mtu kuvunja heshima ya mwingine. Unajiita salafu, unatukana watu, unadhalilisha watu. Mwenyezi Mungu atuongoze sote, atuweke katika njia anayoiridhia na kuifurahia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibuni maswali matatu twende. Kama hamna tufanye dua. Somo kali eh? Swali utapata leo, utauliza kesho. Leo darasa limeeleweka sana mpaka mzee Ali ana swali. Maana namuamini sana mkwe wangu.
Basi
Inshallah tusitoke kwa tupu na kuuliza.
Ushalipata? Naam.
Swali langu ulisema hizi dhamiri lazima ziwe na maraja na hizi taaliki nazo kwa ujumla dhafu ni lazima ziwe na maraja,
Shibu jumla zote zinakuwa zina taallaqi mahala,
na kama hivyo ndivyo,
imma dhahiran imma taqdiran, lazima zitaallaqi mahala.
na kama hivyo ndivyo. Sasa ile taaliki yake huwa inakuwa kabla au baada?
Asili yake inakuwa kabla, lakini kutokea ikawa baada, basi inakuwa inatokea, lakini ni katika nawadir, vitu adimu, sio sana. Asili ya taalikati za shibu jumla ni nyuma, inataallaqi pale. Wazee nao wanashughulikia nao. Allahumma rabbana allimna ma la na'lam wa fahimna ma la nafham innaka antal azizul akram. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman.
فهم النبيين وفصاحة المرسلين وعبرة المتقين وإلهام ملائكتك المقربين. يا رب هذا الدرس لك فارحمنا به وتجاوز عما كان منا، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. واغفر اللهم لنا ولآبائنا أمهاتنا أجدادنا جداتنا أمامنا وعماتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا، أنت تعلم بأسمائهم وأنسابهم وحواشيهم من النسب والدين. وأمتنا على قول لا إله إلا الله محمد رسول الله. صلى الله نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.